Hebu nisiwe na maneno mengi, twende kwenye neno la Bwana. Naomba uinamishe kichwa chako nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ni furaha kama nini kuwa katika madhabahu yako hii, e Bwana. Nashuhudia uwepo wako tu na nguvu zako mahali hapa. Handori Masai. Machozi yananitiririka kwa jinsi ulivyo mwema Yesu katika maisha yetu. Nalipenda kanisa lako e Bwana. Asante kwa upendo ambao Yesu uliachilia. Nitakulinganisha na nini Kristo, ikiwa wewe haufanani na mwanadamu? Haulinganishi na sanamu ya kuchongwa, hata kama akiinuka mwenye cheo, mwenye mamlaka katika ulimwengu huu, lakini hawezi kuifikia mamlaka yako. Tazama Bwana, watoto wako wa kike na wa kiume, tunanyamaza kimya mchana wa leo ili tupate kusikia yale ambayo Bwana unatamani kunena nasi. Nena nasi Yesu. Nami kama ulivyoniita ya kwamba ni mtumwa nisiye na faida, ninafanya tu mapenzi yako, ndivyo nitumie kama chombo. Lile ambalo Bwana nitalinena kwa fahamu zangu lisipate kibali, bali mapenzi yako yakasimame, mapenzi yako yakasimame, mapenzi yako si ya kwangu, yaliyo ya kwangu yakavunjike, bali mapenzi yako yakasimame katika madhabahu yako. Roho Mtakatifu, furika mahali hapa. Reko ya masakato ya masika. Jesus, you are worthy to be praised, O living God. Na kuona Yesu umeketi mahali pa juu pa kiti chako ukihudumia makutano. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Mungu, karibu Bwana. Njoo Yesu, tufundishe, tuelekeze. Maarifa yako na fahamu zako za tutosha. Akili zetu zimeshindwa kutatua hili, lakini kwa nguvu zako Bwana tunaweza. Itumie kama chombo, fungua masikio yetu na fahamu zetu zikapate kusikia na kuelewa kila ambacho Bwana unatamani tuweze kukijua. Asante Yesu, maana uko mahali hapa. Usiniache nikahudumu mwenyewe mahali hapa. Kama ni hivyo, ni bora ukaniondoa. Uwepo wako kama Musa alivyosema ndio ninaohitaji mahali hapa Yesu. Enda nami Bwana, nena nami, sema nami. Hisia zangu za mwili zisitawale, bali Bwana nikazungumze kweli yako kama ulivyonituma. Pokea sifa Mungu, tunaomba tukiamini katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Namtukuza Yesu Kristo aliyetuokoa, na zaidi naomba unipe muda wako mchache tu ambao Bwana anatamani kuzungumza na wewe jambo na muhimu sana kwa habari ya maisha yetu ya kiroho na zaidi maisha yetu ya kimwili. Maana maisha yetu ya kiroho yanatokana na nguvu iliyopo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Moja kwa moja twende tukafungue Biblia zetu katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 10. Kabla sijatambulisha kichwa cha somo ambacho tunakwenda kukiangazia mchana wa leo, ninamwomba Roho Mtakatifu tu aweze kukufunulia siri iliyoko katika neno na zaidi sana kile ambacho amekiandaa kwa ajili yako. Nguvu za Mungu zipo na uwepo wa Mungu upo, wala usipate shida kabisa, kwa sababu Bwana yuko tayari kuhudumia moyo ambao uko tayari mchana wa leo. Mhubiri sura ya 10 na ule mstari wa 10, nitaomba nisome maneno ya Mungu kama yalivyoandikwa. Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Naomba nirudie maneno haya. Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanazungumza, yanasema ya kwamba Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Maandiko yanaendelea, yanaeleza, yanasema, lakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Kuna namna ambavyo Bwana anatamani kutufundisha mchana wa leo katika kipengele kimoja ambacho Bwana ameona kama tukikitilia nguvu zaidi tukapata maarifa kwacho, basi kuna namna tunaweza tukampata Bwana na zaidi sana Bwana akawa ndani yetu. Somo letu la siku ya leo lina kichwa cha somo kinasema maombi yenye majibu mbele za Mungu. Maombi yenye majibu mbele ya Mungu. Tamani kujua kila ambacho kiko ndani ambacho Bwana anatamani kuzungumza nawe mchana wa leo. Nipende tu kukwambia kama ukifungua moyo wako na kuwa tayari kumsikia Bwana kila anachozungumza, ondoa ya kwamba unafahamu nini, tamani kufahamu kile Bwana alichokuja nacho katika madhabahu hii. Hakika Bwana anakwenda kukuhudumia. Maombi yenye majibu mbele za Mungu. Somo hili halijaja kwa sababu hauombi, lakini somo hili limekuja kwa sababu Bwana anatamani kunoa ufahamu wako wa kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu angalia maandiko jinsi yanavyozungumza katika hii Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 10. Inasema, iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi. Yaani kwa tafsiri ya kawaida anajaribu kutupa mfano halisia kwa mfano wa yule mkulima ambaye anataka kwenda kuangusha mti halafu anashoka. Maandiko yanasema ikiwa kama mtu huyu anashoka lisilokata, ni halisi ya kwamba huyu mtu atatumia nguvu. Na ndivyo maandiko yanasema, iwapo chuma hakipati na mtu hakinoi, mtu huyu ili aweze kuangusha mti ni lazima atumie nguvu. Na tena maandiko yanasema anapaswa kutumia nguvu zaidi. Hajasema tu nguvu, kumbe kuna kutumia nguvu na kuna kutumia nguvu zaidi. Kwa hiyo kumbe nikichukua panga nikiwa natamani labda kuenda kufyeka shamba langu, nikiwa sijanoa panga lile, ukweli ni kwamba ni lazima nitumie nguvu zaidi. Ni lazima jasho liweze kutoka. Ni lazima nitoke hapo niseme mbona nimejichosha na kazi hii ni nguvu. Lakini maandiko yanatupa akili na maarifa zaidi kwa mbele. Yanasema lakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Ina maana kumbe kuna maarifa na hekima ambayo ninaweza nikaitumia kufanya jambo na nikafanikiwa kwa urahisi zaidi kuliko kutumia nguvu. Maarifa na hekima ambayo inazungumzwa hapa ni ipi? Ni ile hekima ya kunoa shoka lako, ni yale maarifa ya kunoa panga lako. Kumbe ili usitumie nguvu, mwana wa Mungu, lazima uwe na maarifa katika jambo unalolifanya. Ukweli ni kwamba ukifanya jambo lolote pasipo maarifa, ni lazima utahangaika sana.
Amen.
Lakini ukifanya jambo lolote kwa maarifa, ndio maana tunasoma ili kuondoa ujinga, ili tuwe welevu. Na hata katika mambo ya kimungu pia ni hivyo hivyo. Mungu anatuhitaji tuwe na maarifa katika yeye ili tuweze kumuona kwa wepesi na urahisi zaidi. Nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba wokovu sio mgumu kama unavyofikiri.
Amen.
Wokovu unahitaji maarifa ya kimungu ndani ya mtu.
Yes.
Ikiwa kama tutakosa maarifa ya neno la Mungu, ikiwa kama tutakosa kumjua Mungu anahitaji nini katika maombi tunayoomba, kumjua Mungu katika ibada tunazoabudu, hakika tutahangaika na hatutamuona Mungu.
Amen. Amen.
Huduma yoyote inahitaji maarifa. Karama yoyote inahitaji maarifa.
Yes.
Kama hatutoruhusu maarifa ya Mungu, tunaweza tukajikuta tunadhani tunatumika na Mungu, kumbe shetani yuko kati yetu. Kwa sababu gani? Tumekosa maarifa.
Amen. Amen.
Unamwelewa Mungu anachozungumza na wewe?
Amen.
Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Lakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa.
Mchana wa leo natamani tunoe ufahamu wetu kwa habari ya maombi yenye majibu mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Unajua Mungu hashuki kwa sababu ya tunafoka katika maiki kiasi gani katika kuomba. Inahitaji maarifa.
Amen.
Mungu hashuki kwa sababu tumenyoosha Kiswahili fulani katika maombi. Inahitaji maarifa ili Mungu aweze kushuka.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ninapozungumza maarifa, sizungumzi maarifa ya dunia hii. Ninazungumza maarifa ya neno la Mungu, maarifa ya kumjua Mungu. Maandiko yanatueleza ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Wengine wameacha wokovu kwa sababu wanasema wokovu ni mgumu. Hapana, wokovu ni rahisi kwa sababu Yesu Kristo amekwisha turahisishia wokovu. Wokovu sio kwa ajili yetu. Sisi tumeitwa kutumika ndani ya Bwana. Ina maana yuko mwenye wokovu. Tunachotakiwa ni kumsikia yeye anasema nini juu yetu na sisi kutenda. Wala hakuna kitu kigumu katika wokovu. Kwa sababu si wangu wala sikufa kwa ajili yako.
Amen.
Wala mchungaji Tumaini hakufa kwa ajili yako. Bali yuko mfalme aliyeketi anayetutazama aliyekufa kwa ajili yako. Iwapo chuma hakipati wala mtu akinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Lakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Yako maarifa. Wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba ukihitaji uweze kulima upate zaidi. Wanasema kwamba kuna kilimo bora. Kumbe kuna kilimo na kilimo bora. Sasa ziada ya kilimo bora ni nini? Ina maana kuna maarifa ambayo yanahitajika ili uende kwenye kilimo bora. Utamwita mwana shamba, atakwambia weka mbolea, atakwambia palilia hiki. Na ndio maana tuko katika nyumba ya Bwana tuweze kupata maarifa ya kumuona Mungu. Ndio maana tunakusanyika hapa. Lengo ni nini? Lengo ni kila Mkristo amjue Mungu. Maandiko yanasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Yesu, wakujue wewe Yesu. Ina maana kila Mkristo amepewa mamlaka ya kuhakikisha ya kwamba anamjua nani? Sasa swali, unamjua Yesu kiasi gani? Hilo ndilo tatizo lilopo. Unamfahamu Yesu kiasi gani? Yesu ni nani kwako? Yesu ni nani kwako? Unamjuaje huyu Mungu? Unafahamuje kwa habari ya wokovu ambao tunautangaza? Unafahamuje kwa habari ya kuokoka? Unafahamuje kwa habari ya wewe kuwa hapa? Je, unalazimishwa kuwa hapa? Ukimjua unayemtumikia, hautamtazama mwanadamu kwamba ameanguka. Ukijua unayemtumikia, hautamtazama askofu wala mchungaji. Mimi ninasema ya kwamba mfano wangu sio mwanadamu, ni Yesu Kristo. Maandiko yanazungumza katika Wakorintho wa kwanza 11:1. Paulo anazungumza anasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Hasemi mnifuate mimi kama nilivyomfuata labda nabii fulani. Anasema kumbe Paulo na yeye amemfuata nani? Kwa hiyo Paulo anajaribu kutueleza ya kwamba hata yeye yale aliyotuandikia ni kutokana na Kristo. Kwa hiyo tusimwangalie Paulo, tumwangalie Kristo. Ndio maana Yesu Kristo akafa, akaja akazaliwa kama mwanadamu ili kutupa mfano ya kwamba kuishi maisha matakatifu inawezekana. Alikuja katika mwili, akajaribiwa, alikuwa kijana akawa baba. Tena aliishi miaka ya utu uzima kabisa. Nia ni kutupa mfano. Kwa hiyo kama Yesu amekuja, hakuna jambo linaloweza ukasema ya kwamba hapa chini ya jua linaweza likakushinda, kwa sababu Yesu mwenyewe alishinda. Yesu mwenyewe aliweza. Yeye ni mtangulizi, maandiko yanasema ni mzaliwa wa vitu vyote. Mimi kazi yangu ni kumwangalia na kumfuata yeye. Unataka nini Bwana? Nienendeje? Niwa wapi? Njia niliyopo ni sawa? Mtu wa Mungu anakubali maonyo. Mtu wa Mungu ni mnyenyekevu. Wapendwa, nimelishuhudia balaa kubwa sana. Wokovu ni mgumu sio kwa sababu ya watu wa mataifa. Wokovu ni mgumu kwa sababu sisi wa Kristo ndio tunaofanya wokovu kuwa mgumu. Wewe ndio unaofanya wokovu na huu Kristo kutukanwa.
Wewe mchungaji, wewe mtume, wewe nabii, wewe ndio unaofanya Ukristo kutukanwa, wewe mwimba kwaya.
Yes.
Wala sio mtu mwingine ambaye hajamwamini.
Yes.
Yuko bize na uchawi wake na uzinzi wake, hana bize na wewe. Lakini wewe uliyemjua Yesu Kristo hauitendei haki kumjua Yesu Kristo. Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu. Hebu ngoja nikupe andiko lingine la maarifa zaidi uweze kuona. Angalia pamoja nami Mithali sura ya 24 na mstari wa 5. Ninataka niweke foundation tu na msingi hapa ili kila ambacho tutakwenda kukizungumza uweze kukielewa sawa sawa. Mithali sura ya 24 na mstari wa 5 inazungumza kwa habari ya maarifa, kutumika na maarifa. Ewe mwombaji, ewe mwimbaji, ewe mtu yoyote ambaye ni kiungo katika Kristo, unahitaji maarifa ya kumjua Mungu ili uweze kumpendeza Mungu. Pasipo maarifa utajikuta ya kwamba unaomba lakini ni kama mtu unatumia nguvu. Ni matokeo ya siku moja, lakini kwako inakugharimu mwezi. Kwa sababu gani? Ulikosa maarifa sahihi ya namna ya kuomba na Mungu akatenda kwa wakati. Hebu wasome kina Danieli. Maandiko yananishangaza sana. Kina Danieli walipokuwa wamenia tu ya kwamba ninaenda kupiga magoti, nina siku kuomba, Mungu anashusha majibu siku hiyo hiyo hata kabla hajania. Nikasema Mungu ni neema ya kiasi gani? Ninapomsoma Danieli, maandiko anasema malaika Gabrieli anamwijia Danieli, anamwambia, e Danieli, mtu upendwaye sana na Bwana. Nikashika kichwa nikasema, hivi mimi ninapendwa na Bwana? Kwa nini nisiwe kama Danieli? Nimekosa nini? Nimepungua nini? Maandiko yanatueleza katika Yakobo 5:17 yanasema kwamba Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Kumbe Eliya hakuwa na kitu cha kunizidi. Sasa mimi ninashindwaje? Tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba kuna njia za Bwana hatuzijui. Yaani tumekosa maarifa. Kuna namna Bwana anatembea na watu fulani katika namna fulani, lakini sisi hatujui. Tatizo sio kuomba. Tatizo ni kuomba sawasawa na Mungu anachokitaka.
Yes. Yes.
Tatizo sio kuja ibadani. Tatizo ni unakuja ibadani kwa ajili ya nani na kuabudu sawasawa na Mungu anachokitaka. Imani pasipo matendo imekufa. Lazima watu wajue ya kwamba tunaye Mungu. Wala usisimame na kusema unajua mimi naimba kwaya. Hapana, mtu wa Mungu anajulikana tu anapotazama na watu wa mataifa. Kina Petro ilifikia mahala hata ongea yao tu ikawa kama ya Yesu. Nikawa nasema oh my God, kumbe hata kuvaa kwangu. Kina Petro anasema mbona hata mavazi yake, mbona hata kutembea kwake. Sasa leo hii je, kanisa tunasemwaje? Tunasema ni kama Yesu au kama watu wa mataifa? Lazima tulirejeshe kanisa katika mstari wa Mungu. Kanisa linahitaji uponyaji. Angalia tu injili inayohubiriwa nje ndiyo inayohitajika kanisani. Badala ya injili tuwapelekee watu wa nje, lakini injili ndio inatakiwa ije kanisani. Nikiwa na maana ya kwamba sisi tulio kanisani tuokoke upya.
Yes.
Bwana tutengeneze. Kanisa linatakiwa kuwa mfano. Sasa kibaya zaidi ni kwamba leo hii dunia ndiyo inayolisaidia kanisa badala ya kanisa lisaidie dunia. Hata kucheza kwetu tunawaiga watu wa mataifa badala ya wao watuige sisi. Hata kuvaa kwetu tunawaiga watu wa mataifa badala wao waige kwetu sisi. Tembea yetu tunawaiga watu wa mataifa, tunawaangalia kina Diamond wanavaaje, na sisi ndo tunakuja na hayo, halafu tunasema Bwana ni Bwana. Yuko wapi Bwana? Acha ujinga. Bwana hayuko hapo. Wapendwa, mimi huwezi ukanidanganya. Kilichoko ndani ya moyo wako ndicho tutakiona nje. Huwezi ukatenda kitu usichokipenda. Huwezi ukatenda kitu usichokipenda. Huwezi ukasema nimetukana bahati mbaya, ni tabia yako. Huwezi ukashindwa kumtii mmeo halafu nakuja mchungaji, ndoa yangu ni ngumu. Wapi na wapi? Tii, si umeagizwa kutii? Mambo gani kanisa? Kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Aliye kichwa awe kichwa na asimame hapo. Aliyeagizwa kutii na atii. Aliyeagizwa kuhudumu kuimba na aimbe sana. Kila mmoja kwa nafasi yake. Hapo ndipo mwili wa Kristo unajengwa.
Amen.
Wako wengine ambao Mungu hawajawaita, kwa mfano wachungaji. Umeenda mahali, unaenda pale unahudumu, mchungaji Yaani ni kama vile anahisi umekuja kuiba huduma yake. Ni kana kwamba anadhani umekuja kuchukua washirika, lakini wewe umekuja kufanya kazi ya Mungu na ndiyo kazi yako, lakini yeye tayari ametengeneza wivu ndani yako. Sasa ni jambo la ajabu, wachungaji hawa ni wa mshahara, wala hajaitwa, amejiita mchungaji. Kwani ninazungumza uongo jamani? Walio wa Mungu wanajulikana na wasio wa Mungu wanajulikana. Wewe wala usitishwe na mtu ananena nini. Na ndio maana mimi nakwambia mfano wako uwe nani? Yaani wewe usimwangalie mwanadamu, haijalishi ni askofu, haijalishi ni nani, anazungumza nini, hata kama anatabiri baraka zinatokea usiku na mchana, lakini mfano wako uwe nani? Maana mwanadamu angali mwanadamu tu. Ukikutana na mtu anakwambia kwamba kwa sababu mama mchungaji ameanguka mimi siendi kanisani, huyo jua alikuja tu kubipu, wala sio hajaokoka. Wapendwa, wokovu ni wa nani? Kwani ni wa kwako na mchungaji? Si ni wa kwako peke yako? Sasa kwa nini nipambane na mtu mwingine? Si ni nafsi yangu? Huku nikijiangalia nisianguke. Simtazame mwanadamu katika wokovu, na mtazama Yesu anataka nini, alinena nini, alizungumza nini. Mfano wangu ni Yesu Kristo. Mfano wangu ni neno la Mungu linaniambia nini nifanye nini. Maana chochote anachotakiwa kukinena mtumishi wa Mungu lazima kiendane na neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo katiba ya Mkristo. Sasa mtu anakuhubiria kubarikiwa wakati maandiko yanasema mkisikia sauti ya Mungu na kuitii, hapo ndipo baraka hizi zitawafuata. Halafu mtu huyu hatii, anategemea baraka gani? Hebu tusome neno la Mungu. Haya ndiyo maarifa natamani nizungumze na wewe. Katika Yakobo 4:7 maandiko yanasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawafanya nini? Sasa Mkristo utamkuta anaomba, anasema shetani ninakupinga, lakini hajafanikiwa kumtii kwanza Mungu. Maandiko yanasema mtii Mungu. Ninapomtii Mungu shetani hana nafasi tena, kwa sababu niko katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kumpinga shetani ni kumtii Mungu kwanza. Hauwezi ukampinga shetani kama hujafanikiwa kumtii Mungu. Hata kama utaomba maombi. Kajaribu kuangalia video moja mtandaoni, watu fulani wamepanda mlimani wanaenda kuomba, sijui ni kanisa gani lile, wamepanda na fimbo na mapanga wanaenda kumpinga shetani. Kwa hiyo wameomba asubuhi hadi mchana kwa jina la Yesu, wanachapa yale mawe, wanachapa yale mawe. Lakini watu wanachoka, hawana maarifa ya jinsi ya kumwomba Mungu na akapatikana. Hebu nisome hili andiko la Mithali 24 na mstari wa 5. Maandiko yanasema mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Hebu sikiliza maneno haya yanavyosema. Mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza nini? Wapendwa, hata kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako inahitaji maarifa ya namna ya kumtumia. Roho Mtakatifu kujumulisha maarifa ya Mungu ni nguvu kubwa sana alionayo huyu mtu. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu halafu ukawa na maarifa ya neno la Mungu ukamjua Mungu, hakika nakwambia hautaweza kudanganywa, wala hakuna kitu chochote kitakachokuja juu yako kikakurubuni au kikakuondoa katika uwepo wa Mungu. Mtu wa maarifa ana nguvu, mtu mwenye hekima huongeza uwezo. Kwa hiyo kumbe nikiwa na maarifa katika jambo fulani, hakika mimi ninazo nguvu kuliko mtu wa kawaida. Hiki ndicho kitu ambacho nataka nikizungumze kwako. Hebu tusome tena maandiko katika Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 2. Somo letu linasema maombi yenye majibu mbele za Mungu. Tunatamani kunoa ufahamu wetu wa kuomba ili tunapoomba tuweze kupata matokeo katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema katika Warumi sura ya 10 na mstari wa 2 inasema kwamba kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Mtume Paulo anajaribu kutueleza, anatuambia kwamba watu hawa wanajuhudi Katika maarifa. Tafsiri ya andiko hili ni kwamba watu hawa wanampenda Mungu, watu hawa wanakuja kuabudu, lakini hawana maarifa ya kuwasaidia ili kuweza kumpata Mungu yule wanayemwabudu. Hawana maarifa ndani yao. Ina maana wanatumia nguvu nyingi sana, wanajuhudi, wanakuja Alhamisi katika maombi, wanahudhuria ibada zote, lakini bado matokeo ya Mungu hayaonekani ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa maarifa ya namna ya kumtafuta Mungu akamuona. Kuna maarifa ambayo mtu akiyapata, atakapokwenda kumtafuta Mungu, Mungu anakuja mbele zake na kumtokezea. Kila jambo lina njia, na ndio maana tunaposoma mathematics utakuja unaona kwamba hii unajumlisha na hii, unachukua vijiti viwili unajumlisha na hivi. Ina maana kuna formula ndani yake ambayo kama tukitumia hiyo ni rahisi kuleta matokeo. Lakini tukianza kubuni ya kwamba hivi si tukiomba sana Yesu atashuka, hivi tukiabudu sana, hapana. Mtu aliye na Mungu si kipofu, kwa sababu amepewa neno la Mungu, lakini amepewa neema ya kumjua Mungu. Tunapokuwa na maarifa tunaweza kuzijua njia za Bwana, na tutakapokwenda kujinyenyekeza mbele za Bwana, hakika Mungu anapoitazama mioyo yetu anasema, wanangu, niko hapa, mnataka nini? Hebu sasa chukueni mnachokitaka. Yako maarifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu alisaidie sana kanisa lake. Haleluya, kanisa la Bwana. Naomba nisome kitabu cha Wakolosai. Huwa napenda kutumia neno la Mungu na maandiko sana kwa sababu ndio msingi wetu. Sitamani kuzungumza hisia zangu au maneno yangu. Kolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 9, halafu baada ya hapo ndipo nitakupeleka katika maombi yenye majibu kwa uchache kwa jinsi ambavyo Mungu atatupa neema siku ya leo. Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 9 na wa 10 tusome hapo. Nazungumza kwa habari ya maarifa, najaribu tu kukuonyesha vile ambavyo Biblia imezungumza kwa habari ya Mkristo yeyote kumjua Mungu na kujazwa maarifa ya neno la Mungu. Kolosai 1 sura ya 9 na mstari wa 10, maandiko yanasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mstari wa 10 anasema, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Hivi unalisikia neno la Mungu linavyozungumza sawa sawa? Mstari wa 9 anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Sasa hapa Paulo anajaribu kuandikia Wakolosai, anawaambia kwamba ombi langu kwenu ni hili ambalo nimekuwa nikiwaombea mara kwa mara. Ni lipi? Ya kwamba ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Wajazwe maarifa ya mapenzi ya nani? Sio maarifa ya mapenzi ya wanadamu, sio maarifa ya mapenzi ya mtu, bali wayajue mapenzi ya Mungu, na katika hayo yawasaidie kutembea ili kuweza kupata ufahamu wa rohoni na matokeo katika ulimwengu wa roho. Anazungumza, anasema katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Wapendwa, ninataka niwaambie hakuna shortcut way kwa Mungu ya kuweza kumpata Mungu. Kumpata Mungu na kuwa na nguvu zake ni gharama. Sio jambo la siku moja tu, sio jambo la kula ugali, sio jambo la kurelax na kusema Mungu hapa niko hapa nikuone. Anakuona, lakini anataka kuiona bidii yako katika yeye. Maandiko yanazungumza katika Mithali 8:17 yanasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Ina maana utagundua sio kila mtu anayemtafuta Mungu anamuona, isipokuwa ni yule anayemtafuta kwa nini? Anapozungumza kwa bidii, anamaanisha bidii ya kujua maarifa na Mungu anahitaji nini ili uweze kumjua yeye. Ninapomsoma Danieli ninagundua vitu fulani fulani. Kumbe Danieli wakati wakiwa kule utumwani Babeli, maandiko yanasema naye Danieli kwa kuvisoma vitabu. Ina maana kumbe Danieli alikuwa anavisoma vitabu. Na moja kati ya kitabu alichokuwa anakisoma ni cha Yeremia, ambapo Yeremia alitoa unabii kwa habari ya Israeli kuchukuliwa utumwani Babeli kwa muda wa miaka 70. Sasa maandiko yanasema Danieli aligundua hesabu ya miaka iliyobaki kurudi Yerusalemu baada ya yeye kuvisoma vitabu. Ina maana kama asingalisoma vitabu asingaliweza kujua. Hey. Hivi unanielewa mwana wa Mungu unachozungumza? Kijana, muda wako mwingi unamalizia wapi? Au ni katika mipira ya dunia hii? Dakika 90 katika mipira, dakika 10 kuomba, halafu nataka umuone Mungu. Mama, muda wako unautumia wapi? Na mara nyingi wanapenda kuzungumza na waimbaji, ninawaambia ya kwamba kuwa na sauti sio kuimba. Kuna wasanii na waimbaji. Mwimbaji mbele za Mungu ni yule anayeimba katika Mungu. Yaani yule anayeimba Mungu anajua anaimba. Roho yake imeungana na Mungu. Sio mtu anayekuja na kutupandishia sauti na kushuka. Wapendwa, utapiga kelele utachoka. Njoo uchukue maarifa umuone Mungu. Na moja kati ya wasanii wanaotusumbua ndio hawa ambao wanadhani kuwa ni sauti ni kuimba. Wanaenda huko duniani wanatuletea staili za dunia, wanatuletea mavazi ya dunia, sebene sebene, viuno binuka katika. Yesu yuko wapi? Tunataka kuona matokeo ya Yesu. Acha mbwembwe kijana. Unaleta mbwembwe gani? Tuonyeshe Yesu ndio product ya mwisho. Matokeo ya mwisho ni Yesu adhihirike. Maandiko yanasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo fanyeni kwa nani? Kwa utukufu wa nani? Sasa wewe katika nyimbo zako nani anatukuzwa? Ni Yesu kweli? Katika hicho unachokifanya Yesu anatukuzwa? Mbona umetanguliza maslahi yako? Mbona umetanguliza mambo ya kidunia? Haujui unaenda kinyume na neno la Mungu linasema msipende dunia, kwa maana mtu aipendaye dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maarifa katika huduma ulionayo, maarifa katika ndoa yako. Nikwambie jambo, kama unahitaji ndoa yako hiyo imara, tafuta maarifa juu ya ndoa yako. Upendo haujengi ndoa. Nikwambie hilo, ngoja nikuonyeshe kitu. Kwa mfano, nenda kwa wanandoa wawili walioshindana, halafu wakuambia kwamba tunataka kuachana, waulize swali hili ya kwamba kwani wewe bado humpendi huyu? Atakwambia bado nampenda, lakini ile lakini inaonyesha kuna maarifa yamemkosa. Upendo haujengi ndoa. Wapendwa, tunapooana si tulipendana? Tunahitaji maarifa ya kuiendeleza ndoa. Maandiko yanasema mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Unasikia Biblia inavyomuita mwanamke mpumbavu? Ina maana amekosa nini? Kuvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Na nizungumza na wamama, ndoa inajengwa na kina mama, sio kina baba. Kwa namna unavyoishi na mmeo, ndivyo mume wako naye anaendana na wewe hivyo hivyo. Na niye ndio mmekabidhiwa ndoa. Hivi nategemea mwanaume aje ajue kwamba hamna kijiko ndani? Matokeo yake ndio nakuja kwamba eti mtu anashindwa, yaani kwa mfano sauti inatoka ya kwamba mama nanili nipelekee maji bafuni, halafu huyu mtu anasema kwani wewe huna mikono? Halafu huyu mtu ameokoka na anaimbaga tenzi kanisani, ameokoka na ni shemasi tunamtegemea anatuletea chombo. Sasa alafu baadaye anakuja kwa mchungaji, mchungaji na machozi mengi, ndoa ngumu, tumuombe Mungu, tunaomba majibu hakuna. Kumbe shida iko kwa yule anayehitaji suluhu. Unajua ni kazi sana kutafuta jibu katika mtu mwenye shida. Yaani mtu ana shida alafu yeye ndo anatafuta jibu. Tutakesha. Na hao ndio ambao tunatakiwa tuangalie kwenye kanisa. Ameinama kama kondoo lakini yeye ndo shida. Tunahitaji macho ya rohoni kuweza kung'oa visiki hivyo. Na hiyo ndio kazi ya Bwana ambayo anatamani kuifanya pamoja na sisi. Wapendwa, niwaambie, unaweza ukawa umejazwa na Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha sio kipimo cha kuwa na Mungu, nisikudanganye. Usije ukadhani kwa sababu unanena kwa lugha mpaka unagaragara na mikamasi. Wacha nikwambie, kama una utakatifu unafanya kazi bure ndani yako.
Maana hata shetani ananena, tena ananena asubuhi mpaka jioni. Shetani anafunga, wakati huo anafunga masaa 12, yeye hajawahi kula tangu azaliwe. Kwa maana shetani naye hujigeuza kama malaika wa nuru. Mungu alinipa neema ya kuwa karibu na binti fulani ambaye hapo mwanzo alikuwa anatumika vizuri sana, hususan katika karama ya mafunuo na unabii. Lakini kwa kadri jinsi tulipokuwa tunaenda, nikaanza kuona vitu fulani ambavyo vikaanza kukosesha amani moyo wangu. Nikawa na tafakari ya kwamba ni nini, lakini kumbe kuna namna tayari huyu binti alikuwa amejenga mazoea ndani yake kiasi kwamba ile hofu ya Mungu imeondoka. Yeye anadhani kila anachokiona na anachokisikia kinatoka kwa nani? Sasa hana uwezo wa kupambanua au kutamani kumwomba Mungu zaidi ya kwamba Mungu, katika hiki unachokisema, hebu ninaomba useme tena, maana Mungu huthibitisha jambo si mara moja, si mara mbili. Lakini yeye akiota ndoto anaileta tuifanyie kazi, akipata mafunuo anauleta. Na ndio maana yuko mchungaji kulea huduma hizi hapa. Kazi yake yeye ni kuangalia huduma hii inafanya kwa uzuri, hii inafanya kwa ubaya, hii inafanya hivi, hapana mwanangu, hapo unakosea. Na wewe ukubali kuonywa, wewe sio Mungu. Unapokuja na unabii na mafunuo, lazima tumwelekee Bwana. Bwana, hebu tazama hiki na hiki na hiki, ni kweli? Halafu tunaenda katika neno la Bwana, tunaangalia, je, ndivyo ilivyo? Hatutakubali kwa sababu umeota, tutakubali kwa sababu ndivyo ilivyosema na Mungu amethibitisha. Hai. Unanielewa sawa sawa? Inahitaji maarifa. Haya yote ninayozungumza yanahitaji maarifa ya mtu wa ndani, yanahitaji gharama. Ni gharama. Vijana, kuwa na Mungu ni gharama. Ni gharama za kutoa muda wako, za kutoa ujana wako. Maandiko yanasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, maana hii ndio ibada yenye maana. Hautamuona Mungu kwa jinsi unavyoenenda ikiwa kama bado unachanganya giza na nuru. Amua moja, kusuka au kunyoa. Kwa Mungu ndio yetu ni ndio na hapana ni hapana. Hayo mambo mengine yanatoka kwa shetani. Maandiko yanasema hivyo. Kama ni ndio sema ndio, kama ni hapana sema hapana. Unajua nini? Kwa Mungu hakuna unajua, ni ndio au hapana. Ndivyo ilivyo kwa Yesu Kristo. Hebu soma maandiko ya mtangulizi wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema Pilato akamuuliza, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Alijibu moja tu, wewe wajua. Hakuanza kueleza. Unajua Pilato, nilipokuwa Galilaya kiwete alitembea, nilienda Kapernaumu, alisema ya kwamba ndivyo ilivyo, wala kuanza kujitetea. Kama hamniamini mimi, siaminini na kazi nizifanyazo. Hilo ndilo jibu. Wapendwa, Yesu Kristo ndiye anayetakiwa kuwa maarufu kuliko mimi, kuliko mchungaji, kuliko wewe. Kama huduma yako wewe ndio unayejulikana kuliko Mungu, tafakari. Rudi tena magotini kwa Bwana. Sisi tupungue, wewe uongezeke. Hiyo ndio kauli ya Mkristo na mwenda mbinguni, ya kwamba Yesu, wewe ujulikane, mimi nipungue. Tuna tabia wanadamu ya kutazamana kwa nje na kuona kwamba kwa sababu nimevaa suti basi nina Mungu. Lakini sivyo. Mungu anamwambia Samueli ya kwamba mimi sitazami kama mwanadamu anavyotazama. Mwanadamu hutazama kwa nje, lakini Mungu huchunguza nini? Huangalia moyo. Mungu huangalia moyo. Maandiko yanasema katika Yeremia 17:9 ya kwamba moyo wa mwanadamu ni nani awezaye kujua? Ni mdanganyifu huyu moyo, lakini mimi Mungu nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Ina maana Mungu anakupa kile unachostahili sawasawa na kilichoujaza moyo wako, sio kile ulichoomba. Bwana hakupi kile unachokitaka, anakupa kile unachostahili sawasawa na neno lake limezungumza nini. Unanielewa sawasawa? Tunazungumza kwa habari ya maarifa.
Ninaukera moyo wako au ninakusaidia? Unatamani niweze kutoka hapa? Nipe dakika chache tu, namaliza nitaondoka, sitarudi tena. Sasa tunakwenda kuangalia kipengele chetu hiki cha maombi yenye majibu. Maombi yenye majibu. Maombi yenye majibu mbele za Mungu. Niombeje ili niweze kupata majibu? Kuna namna, kuna namna, kuna namna. Na kanisa la Bwana linatakiwa kuwekeza nguvu katika mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Jambo la pili ni maombi. Jambo la tatu ni utakatifu. Hilo ndilo kanisa la Bwana. Neno la Mungu linatufanya kuwa kiongozi. Tunatakiwa kwenda wapi? Tunapita wapi? Tunakwenda wapi? Neno la Mungu ndiyo katiba. Nimelishuhudia balaa kubwa ambapo watu wengi, wachungaji wengi, mitume wengi wamekuza katiba zao za kanisa kuliko neno la Mungu. Hata kama tukitunga katiba nzuri ya namna gani, lakini neno la Mungu ndilo linalotakiwa kuwa mwamuzi wa mwisho kuliko katiba. Mnanielewa kanisa la Bwana? Ninataka nikupe umuhimu wa kwenda kuisoma Biblia na kujua na kupata maarifa ya neno la Mungu, maana Mungu hatendi kazi nje na neno lake. Unataka kuomba maombi yenye majibu mbele za Mungu? Sikiliza, nikupe njia za jinsi gani ambavyo unaweza ukamwomba Mungu na ukapata majibu. Tuanze na jambo la kwanza. Nitazungumza mambo mawili kama Mungu atanipa neema. Tuanze na maandiko yanasema katika, napenda sana kutambulisha maandiko ili nisije nikazungumza yaliyo ya kwangu. Twende pamoja katika Yohana Mtakatifu ile sura ya 15 na mstari ule wa 7. Tuone jambo la kwanza. Nifanye nini ili nikiomba Mungu anisikie, niweze kupata maombi yenye majibu kwa wakati? Ndiyo, ziko gharama za kumtaka Mungu, ikiwemo kufunga na maombi ya muda mrefu. Hayo siwezi nikayadharau, lakini kitu ninachozungumza ni kwa habari ya vitu ambavyo vinaambatana na kuomba maombi yatokanayo na Mungu. Maandiko yanasema katika Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 7 yanasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Njia ya kwanza ya kumsaidia mwamini aweze kupata maombi yenye majibu mbele za Mungu ni kuomba sawasawa na neno la Mungu. Kuomba sawasawa na neno la Mungu lilivyozungumza. Maandiko yanasema sisi tukikaa ndani yake, na anatueleza ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tunakaaje ndani ya Yesu na yeye ndani yetu? Ni kwa kulijua neno lake na kulishika na kutembea katika neno lake. Halafu anasema tukikaa ndani yake na maneno yake yatakaa wapi? Yatakaa wapi? Ndani yetu. Tafsiri ya kukaa ina maana maneno haya yanafanyika kuwa maisha halisi na mwongozo wa Mkristo. Anaposema kukaa hamaanishi kujua Mathayo 2 inasemaje, anamaanisha kujua Mathayo 2 inasemaje na unaishi sawasawa na Mathayo hiyo inasemaje. Kuna mafarisayo siku hizi ambao wanahubiri vizuri sana kwa sababu tu wamesoma theology na wanajua neno la Mungu, lakini ukweli ni kwamba yule Mungu hayuko ndani yao. Maneno ya Mungu kukaa ndani yetu, maandiko yanazungumza katika Zaburi ya 119 na mstari wa 11. Daudi anazungumza anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini? Moyoni mwake ameliweka neno la nani? Ina maana neno la Mungu liko limetawala moyo wa nani? Wa Daudi. Sasa swali, wewe moyoni mwako umeweka nini? Mbona umemweka mtu? Kama mchungaji alivyosema, umemweka mdeni wako. Mbona moyoni mwako umeweka majivuno na kiburi? Mbona moyoni mwako hamna utii? Neno la Mungu linakaa wapi? Mbona moyoni mwako kijana Unajua kabisa wimbo unaitwa Hani, unajua na unaweza kuimba, na tena wewe ndio unayekuja hapa na kutuimbishia sifa. Daudi anasema sijaweka bongo flava moyoni mwangu, wala sijamweka mtu, nimeliweka neno la Mungu ili nisije nikatenda nani? Mungu dhambi. Ina maana kumbe nisipoliweka neno la Mungu moyoni ni rahisi kumtenda Mungu dhambi. Kwa nini? Kwa sababu sitajua Mungu anataka nini, anataka nienendeje. Sitajua mapenzi ya Mungu ni yapi, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu. Nimelishuhudia balaa kubwa la vijana wa mama, kanisa ambalo ni vivu katika kuomba na kumtafuta Bwana, kanisa ambalo linasema ya kwamba Mungu anapatikana katika mafuta, kanisa ambalo linasema ya kwamba ninataka kwenda kabini ninyunyizie gari yangu mafuta nilindwe na ajali. Sikiliza nikwambie, unajidanganya nafsi yako. Mungu hakai katika vitu, Mungu anakaa katika moyo wa mtu. Shetani ni mjanja, ametengeneza njia za kulifanya kanisa lisiombe. Yaani ninunue sabuni nioge dhambi zangu zitakasike. Upagani wa namna gani? Maandiko anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwani maandiko amesema mimi sabuni ndiyo njia ya kweli na uzima, njoo nichukue nipake utakuwa msafi? Yanasema Yesu ndiye njia, na dawa ya dhambi ni toba. Toba yenye maana, na toba ni kuacha, kwa sababu kuna tofauti kati ya kutubu na kuungama. Wengi wetu tunaungama, Baba nisamehe, unagaragara, lakini unatoka hapo hauachi. Ili Mungu akusamehe lazima uache hicho ulichokifanya, sio uzungumze. Kiri makosa yako, nenda kaache. Hapo ndipo toba halisi ilipo. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kufanya nini? Atapata nini? Hajasema aziungamaye atapata neema. Aziungamaye na kuziacha atapata neema. Hivyo ndivyo njia ilivyo. Wala hatuendi kuungama kwa mtu kwa kumwita baba amevaa kibaragashia, tunamwabudu, nina jana nilizini, nililewa, nilitukana, naomba unisamehe. Njia ni moja, ni Yesu Kristo. Wewe ambao unafanya hivyo, bado dhambi yako inakaa. Njoo utubu, Yesu Kristo anakupenda. Hakuna mwanadamu aliyewekwa kuweza kusamehe dhambi isipokuwa Yesu Kristo. Hata kama wewe ni rais, hata kama wewe ni mbunge, waziri, hakuna mwanadamu yoyote isipokuwa Yesu Kristo. Hapo ndipo tunapata wokovu. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 12, wala hakuna wokovu kwa mwingine awaye yeyote. Hakuna wokovu, yaani ni bla bla tu. Wapendwa, mimi ninawaambia, niwaambie kitu. Ninaposimama mahali popote kumtangaza Yesu, sisimami katika mwamba wa dini au dhehebu. Ikiwa ni hivyo, basi dhehebu langu ni Yesu Kristo. Sisimami nikisema ya kwamba mimi ni MUEGT, ni TAG. TAG ni Yesu Kristo, EAGT uzima na ushindi ni kumjua Yesu Kristo peke yake. Hakuna dini wala dhehebu litakalomwokoa mtu isipokuwa kumjua Yesu Kristo na kumwamini peke yake. Aniaminie mimi hahukumiwi, sio aaminie dini kuliko Yesu Kristo. Amwaminie Yesu Kristo anao uzima milele. Hata kama ukitenda matendo mema asubuhi hadi jioni, matendo mema yanakuwa mema yakitendwa ndani ya Yesu Kristo. Unasikia hiyo sentensi ninayozungumza? Matendo mema yanakuwa mema yakitendwa ndani ya nani? Nje na Yesu Kristo, hayo sio matendo mema. Kama ni hivyo, basi hata yule aliyempa bilioni 2 yule ndugu mwenye uhitaji angelienda mbinguni. Lakini anaenda mbinguni ni aliyemwamini Yesu Kristo na kaishi maisha matakatifu katika Yesu Kristo. Nje na hapo, there is no way. There is no other alternative way. Njia ni Yesu Kristo. Tunazungumza, tunasema the first pattern ili uweze kupata maombi yenye majibu ni kuomba maombi sawasawa na neno la nani? Si kwamba Mungu hajui shida yako, si kwamba Mungu hajui kwamba tunamhitaji mahali hapa, si kwamba Mungu hamuoni shetani Akitusumbua. Maandiko yanasema katika ile Isaya 43 na mstari wa 26, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Tunamkumbushaje Mungu? Tunamkumbusha kupitia neno lake alilolisema ya kwamba Mungu umesema ndoa yangu itakuwa salama, umesema nitii. Ndivyo anavyosema katika Waefeso 5:22, tazama ninatii, kwa nini ndoa yangu ina shida Mungu? Hatupeleki maneno yetu, tunaliomba neno la Mungu. Hakikisha unapoomba nenda na hoja zenye nguvu kupitia neno la Mungu. Hapo ndipo unaweza kupata matokeo. Nitakuonyesha kitu hapa. Maandiko yanasema katika Yakobo 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, yanazungumza kwa habari ya watu ambao wanaomba hawapati kwa sababu wanaomba nini? Vibaya. Tena maandiko yanasema wanaomba wazitumie kwa tamaa zao wenyewe. Sasa nikawa najaribu kutafakari, kuomba vibaya ni kuomba nini? Kwamba Mungu sisi Viswahili vyetu hatujasoma tukasome tena ili tuombe ndipo uweze kutujibu. Kwamba Mungu hatujasoma Kiingereza, hatujui good morning au good evening, kwamba tusipoomba kupitia hivyo hatunaomba vibaya. Kuna namna Mungu anataka tuweze kuelewa ya kwamba kuomba vibaya ni nini. Maandiko yanasema tunaomba ili tuvitumie kwa tamaa. Ina maana tumetanguliza tamaa zetu. Ina maana tunaomba kwa ajili yetu, tunaomba mambo yetu wenyewe, hatuombi mambo ya Mungu. Yaani kiufupi ni tunaomba nje na mapenzi ya Mungu. Huko ndiko kuomba vibaya. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni neno lake. Hebu nikusomea andiko hili la Zaburi ya 138 na mstari wa pili. Tunazungumza kwamba maombi yenye majibu ni yale ambayo mtu anayeomba sawasawa na neno la Mungu. Maombi ni kulisema neno la Mungu mbele za Mungu. Hayo ndiyo maombi. Jenga hoja yako yenye nguvu sawasawa na neno la Mungu. Zaburi ya 138 na mstari wa pili, maandiko hapa yanazungumza, yanasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Kwa maana umezikuza ahadi zako kuliko jina lako lote. Hebu jaribu kufikiria, yaani jina la Mungu, Mungu ameliweka chini, lakini ahadi zake amezikuza juu. Ina maana ahadi za Mungu ni neno lake. Kwa hiyo neno la Mungu ameliweka juu kuliko yeye hata mwenyewe. Ina maana Mungu ili atende, analiangalia neno lake. Si kwamba tatizo, si kwamba unaomba. Je, unaomba sawa sawa na neno la Mungu au ni tamaa zako? Amezikuza ahadi zake kuliko. Na hapa ndipo tunapata umuhimu wa kila Mkristo kulijua neno la Mungu. Utawezaje kuzijua ahadi zako kama haujui neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawezaje kufahamu Mungu ameahidi nini? Na wakati wowote tunaposoma neno hili la Mungu tunakutana na vitu vitatu. Jambo la kwanza ni ahadi za Mungu juu yetu. Jambo la pili ni sheria za Mungu. Na jambo la tatu ni unabii ambao Mungu amezungumza. Hivyo ndivyo vitu vitatu ambavyo vinajenga neno la Mungu. Ziko ahadi za Mungu, halafu kuna sheria. Promises, principles and then prophecy. Hivyo ndivyo vitu vitatu ambavyo vinajenga neno la Mungu. Sasa ninawezaje ninapotaka mke nioe, lazima nikamwombe Mungu ya kwamba Mungu umezungumza katika Mithali ya kwamba apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Ninaenda na hoja mbele za Mungu kwa habari ya magonjwa niliyo nayo. Maandiko yanasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa.
Magonjwa yako yote, ninaomba sawasawa na kile Mungu alichokisema. Utaona matokeo katika jina la Yesu. Maombi yenye majibu mbele za Mungu. Usipeleke hoja tupu. Hakuna maombi ya kulalamika mbele za Mungu. Unajua Mungu, wewe wanijua, wajua shida zangu, anajua. Mwambie, mwambie. Neno la Bwana linasema katika Isaya 41:21, leteni maneno yenu yenye nguvu, asema Bwana. Leteni hoja zenu zenye nguvu. Na hoja zenye nguvu ni nini? Ni neno lake. Shida yoyote mwambie Bwana kupitia neno lake, ya kwamba Bwana umesema ya kwamba kanisa umelijenga wewe, wala si la kwangu mimi mchungaji, mimi ni mtumwa tu, ni kanisa lako. Ninaomba ulilinde kanisa lako e Bwana, ninaomba ulitunze, maana mimi natamani kutembea katika wewe. Leteni hoja zenu zenye nguvu, asema Bwana. Hivi Bwana anakusaidia mchana wa leo? Kuna namna Bwana anakusaidia? Kuna mahali unaona kabisa Bwana anakupeleka. Bwana anatupenda, Bwana analipenda kanisa lake. Na zaidi Bwana anawapenda, ndio maana anazungumza na ninyi mambo haya. Maandiko yanasema katika Yeremia 3:15. Naomba niyasome haya kwa sababu nilipofika mahali hapa jana tulikuwa na mchungaji hapo mpaka karibia saa 2. Kuna namna tulimlilia Bwana na kuna namna tulimuona Bwana akitusaidia. Sijui. Ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa. Lakini siku ya jana nikajikuta nimechukua simu nikamwambia mtu fulani ya kwamba aisee, ninaomba ufanye lolote unipeleke katika madhabahu ile kwa mchungaji Tumaini. Lakini kumbe wakati huo huo mchungaji amekutana na mtu yule yule asubuhi, na yule mtu amemwambia uwepo wangu na amemwambia ya kwamba nitakukutanisha naye. Kwa hiyo nikamwona Bwana kwa jinsi afanyavyo mambo yake. Kusudi la Bwana lazima lisimame. Yale Bwana aliyokusudia katika kanisa hili lazima yasimame. Hata kama wakisema maneno gani, usisikilize maneno, sikiliza Bwana anasema nini kwa habari ya kanisa lako. Usitishwe na mtu anasema nitakuloga. Kwa mamlaka gani? Hivi mnaelewa mamlaka tuliyopewa ndani ya Yesu Kristo? Mbona unaishi kizembe? Mbona unaonewa hivyo? Shetani anaanzia wapi na kutokea wapi? Kanisa la Bwana, ninazungumza nanyi. Mbona kila kitu tumepewa ni rahisi tu kwa Mungu? Unajua maandiko yanasemaje katika Efeso 4:27? Wala msimpe ibilisi nafasi. Kumbe wewe ndio unampa ibilisi nafasi. Hivi unajua shetani hawezi kuja kutenda kazi maishani mwako kama hujamfungulia mlango. Mapepo yanahitaji mlango. Ndio maana Yesu anasema pepo limtokapo mtu linaenda huku na huku na kuzunguka. Linakuja na kukagua. Linakagua nini? Kuona kama kuna malango yamefunguliwa liingie tena. Nilichokigundua ni kwamba unapomwamini Yesu Kristo hakuna mamlaka yoyote inayoweza kusimama juu yako. Iwe laana, iwe maagano, yote yanavunjika. Tazama, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, yamekuwa nini? Mpende sana Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kuwa na maisha magumu hakumaanisha kwamba hauna Mungu. Hivi unajua kwamba Mungu, nataka kuzungumza nini? Nilitaka kusema usije ukadhani Mungu ni wa wenye vitambi, wala Mungu ni wa wenye suti, wala Mungu ni wa wenye watu wenye makanisa makubwa kama kijiji, na walio wa Mungu hawajulikani. Kwa taarifa yako nikwambie, ambao na Mungu kweli kweli hata hawajui na unawadharau hata sasa. Wako mahali hawajulikani. Usitazame mtu ukampima ukasema huyu ana Mungu au la. Siri ya moyo haijua mtu na Mungu. Maandiko yanasema katika Timotheo wa kwanza ile 6:6 ya kwamba lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu. Ina maana kitu gani ambacho maandiko yanatufundisha? Yanatufundisha ya kwamba tumtangulize Mungu yeye, tusitangulize vya dunia. Maana yeye hata kile tulicho nacho ndiye aliyetupa, hata kama ni kidogo namna gani.
Ukidharau kidogo Mungu alichokupa, hawezi kukupa kikubwa. Jitahidi uwe mwaminifu katika kidogo hicho alichokupa, ili Mungu akuongezee. Mungu anawezaje kukuweka juu ya mengi wakati hata shilingi 50 unaitumia vibaya? Hawezi kukupa. Na ndio maana kuna mambo naomba Mungu anaona kama unaomba vibaya. Kwa nini? Kwa sababu haustahili kuyapata kwa wakati huo. Ukiyapata utamwacha hata Mungu naye. Kwa hiyo Mungu anakupenda, anakutunza, hakupi ili usije ukamwacha. Usiwe na haraka na maisha kijana, yote yako katika mipangilio ya Mungu. Mtake Bwana atanyosha, atanyosha, atanyosha. Fedha zipo, lakini je, ni fedha? Fedha ni kubwa kuliko Mungu? Wengine matajiri wanakuja, hata maandiko yamesema fedha ni jawabu la mambo yote. Ni kweli kama unavyonena, lakini kwa upande mwingine hauko sahihi. Jawabu la mambo yote ni Mungu, maana yeye ndiye mwenye fedha. Kati ya fedha na Mungu mwenye fedha nimtafute nani? Sitafuti fedha, ninatafuta Mungu mwenye fedha, anipe fedha. Usitafute fedha, mtafute mwenye fedha. Simaanishi tusifanye kazi, ninataka kukusaidia ya kwamba moyo wako usitawaliwe na mambo ya dunia hii, utawaliwe na Mungu. Tatizo sio fedha, tatizo ni kupenda fedha. Hiyo ndio shida. Mungu hana shida na fedha na anatamani tuwe navyo, lakini anavyotutazama anaona kabisa ya kwamba akitupatia hakika. Mbona hata Alhamisi kwenye maombi hatutakuja? Kwanza tutajawa na viburi, unyenyekevu hautakuwepo ndani yetu. Waangalie matajiri kama wanabubujika na kunyenyekea. Kwa nini? Anaabudu kana kwamba yeye ndiye Mungu. Moyo uliovunjika Bwana ndio anauangalia. Haangalii una shilingi 100, haangalii una 200. Na kama ingelikuwa hivyo, basi twendeni mtaani tukatafute fedha ili tuwe na Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu aliyesema ya kwamba si wenye fedha si masikini, mimi Mungu ni wa wote, ninautazama moyo ambao na uhitaji na mimi. Tazama, nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu, hajasema matajiri wakisikia sauti yangu, hajasema labda wenye wanaomiliki labda mabiashara makubwa wakisikia sauti yangu. Amesema mtu, ina maana yeyote atakayesikia nini ataingia kwa mtu huyo. Ninazungumza kwa habari ya jambo hili la kwanza, na kwamba maombi yenye majibu ni yale maombi ambayo mtu anaomba sawasawa na neno la nani. Jitahidi sana mama, jitahidi sana baba, wafundishe watoto wako neno la Mungu. Halafu nyinyi wazazi, hivi unajua mtadaiwa? Bwana hajazungumza na ninyi, utadaiwa. Tunakutana na watoto huko vinaimba hani hani, Yesu amemjui. Na hiki kitoto eti ni cha mzee wa kanisa wa kwenye kanisa la maisha ya ushindi na uzima. Kweli, wafundishe watoto wako njia za Bwana, na ikiwezekana kwa viboko. Hawa wenzetu wanawalea kwa viboko mpaka ajue mambo yao. Na ndio maana sio rahisi kwenda kuwashuhudia tu kwa uchache ukaokoa, inahitaji neema. Kwa nini? Kwa sababu mambo yao yaliingizwa tangu wakiwa wadogo. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nini. Sasa leo hii sisi tunaojua njia ya kweli ndio tulio wazembe. Watoto wetu tunawaacha shagalabagala, Sunday school hawaji, wanaoyajua hata nyumbani kwetu video tunazowawekea ni za hivi tu za vinguo vya uchi, atajua nini? Si hayo ndio anakaa moyoni mwake. Alafu baadaye unaanza kumchapa, umeharibika. Kabla mtoto aliharibika, wewe mzazi uliharibika kwanza. Mpendwa, nakwambia yaliyo kweli. Yaani kabla hatujawalaumu watoto waliharibika, wewe kwanza uliharibika. Mungu amekupa mamlaka na amekupa huyo mtoto, ina maana unatakiwa kumwangalia, na chochote ulicho nacho wewe uliyemwamini Yesu Kristo ni cha Bwana, ikiwemo watoto wako, mume wako, ng'ombe zako, kuku Nywele zako na vyote ni za Bwana. Ukigundua hivyo, hatutakiwi kumpa shetani chochote. Soma maandiko. Kwa nini kina Musa wakasema Farao na tunaenda na ng'ombe zetu? Hata ile sindano niliyoshonea nguo yangu ya jana Farao iliyovunjika, ninaenda nayo. Kwa nini? Kuna kazi itatumika mbele. Usidharau chochote alichokupa Bwana, kinamfaa Bwana. Wafundishe watoto wako njia za Bwana, walijue neno, wakuwe katika neno la Bwana. Kijana, ondoa hizo bongo flava ndani ya simu yako, weka neno la Mungu. Mimi nakumbuka mwaka 2016 nadhani nikiwa form 4. Ilitokea tu siku moja nimekaa. Nikasema hivi, kwa nini mna nyimbo hizi? Asa nilifuta zote. Tangu hapo haijawahi kaa bongo flava ndani ya simu yangu. Wapendwa, Mungu ametupa simu zinatakiwa kumpendeza yeye. Chochote na kila alichotupa Bwana ni chema. Shida inakuja ni kwamba mwanadamu anakitumia vibaya. Hizi simu tulizo nazo hizi, ukikaa nayo vibaya inakupeleka jehanamu. Nenda funua Facebook uone ujinga ulioko. Ni vidude tu vinatembea uchi. Sasa unadhani ukiangalia utakuwa salama? Maana ukishatazama tayari unatamani, mawazo yanakuingia. Na dawa ya dhambi ni kuikimbia. Yusufu akasema, nitendeje dhambi hii nimkose Mungu wangu? Hakuanza kusema, oh, mke wa Potifa, mimi nina Roho Mtakatifu Bwana. Akakimbia, akakimbia. Ikimbie zinaa. Maandiko yamesema, hajasema uikemee. Kimbia mama, kimbia baba. Ninatamani haya yote wangelikuwa wanasikia Tanzania nzima, uweze kubadilika. Na ndio maana kuna haja ya kuhubiri kwa njia ya mtandao ili watu waweze kuipata Injili. Na sisi tunasema tujapoonekana ya kwamba hatuna upako, hatuna nguvu, lakini sisi tunachokijua tunahubiri kweli ya neno la Mungu, wala hatuchanganyi na uongo, hatuchanganyi na uongo, tunaisema kweli ya neno la Mungu kama ilivyo. Ni tafsiri kama unavyonitafsiri, lakini mimi ninachokijua Bwana ameniita kuizungumza kweli ya neno lake, ya kwamba kinyonge hakitaingia. Acha unyonge, ondoa unyonge, mbingu ni ya watakatifu. Upako gani unaotaka zaidi ya kuwa mtakatifu? Ni upako tosha. Haya mashaka. Wewe Yesu ni wa namna gani? Wapendwa, ikiwa Mungu amekupa huduma, rizika na huduma ulio nayo. Usitamani vingine zaidi, utajikuta unakosea. Aliye nabii atende kazi yake hiyo. Aliye mwimbaji, hata kama karama yako, unajua karama ni nyingi, sio tisa tu. Kufagia ni karama, kupiga kinanda ni karama, kubrashi viatu ni karama, kuwajali wengine ni karama, kupanga viti ni karama, na utaenda mbinguni kwa karama hiyo kama ukitenda sawa sawa na Mungu anachokihitaji. Asikudharau mtu. Ni afadhali kujulikana na Mungu kuliko kujulikana na wanadamu. Tamani kujulikana na Mungu hata kama usiponijua. Bwana ananijua, Bwana alinijua. Sitamani unijue, nataka kujulikana na Bwana. Bwana, hiyo ndio furaha yangu. Unijue utanisaidia nini ikiwa Bwana ananipa uzima? Unaweza kunipa uzima wewe? Haya, nikusomea andiko, ngoja niangalie hapa. Yesu anatusaidia sana. Andiko nalotaka kukusomea ni hili, likutie nguvu na likupe moyo wa kumtafuta Bwana. Yeremia sura ya 9 na mstari wa 23 tutasoma hadi ule wa 24. Sikiliza tu kitu ambacho Mungu anakizungumza. Bwana asema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, Kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Na ajisifuye ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananijua mimi Bwana, ya kwamba anaijua njia ya haki, maana mimi napendezwa na wema, sipendezwi na wenye vitambi wala warembo wala mahendisama wala waliovaa vimini. Napendezwa na mtu atendaye matendo ya haki. Hicho ndicho chakula cha Bwana. Na ndio maana hata mimi naungana na mchungaji wa mahali hapa ya kwamba wapendwa, ikiwa kama unaona ya kwamba wokovu wako unalegalega, ni bora ukatoka nje, maana Bwana, maana Bwana, maana Bwana ni mtakatifu, wala changamani na dhambi, wala haingiliani na giza. Bwana ni wa nuru, wala giza haimo ndani yake. Ni bora kuwa wawili walio na Mungu kuliko kuwa 10 wachawi. Ni hasara juu ya hasara. Jitieni nguvu wana wa Mungu. Usitangetange kumeharibika nje. Watu hawatamani mahubiri haya tunayohubiri. Wanatamani pokea majumba, pokea magari, fanikiwa, lakini hakuna mafanikio. Matokeo yake baraka zinazotajwa zinakuwa laana. Sikiliza nikwambie, mafanikio yaliyo bora ni kumjua Mungu na kukaa katika kweli ya neno lake. Unataka Mungu akupe nini? Kwani kuwa na kanisa lenye spika 12 ndilo Mungu anashuka? Kwani kuwa maelfu ya watu ndipo Mungu anashuka? Mungu anauangalia moyo wa mtu. Moyo uliovunjika Bwana hataudharau. Tamani kujengwa katika neno la Mungu. Hali ya maisha. Rebo shano ribasa. Unaona nini mwanadamu? Unaona nini mwanadamu? Unaona nuru au unaona giza? Bwana akupe nini mwanadamu? Hakapuria Masai. Unataka ufanikiwe kwa jinsi gani? Bwana anasema si wenye magari walio nayo, raposhuki, si hao wenye vitambi walio nao. Na tena Bwana anasema yeye ni wa wachache wala sio wa wengi. Njia ile ni nyembamba, ina maana walio wachache ndio wanaiona. Ukiona mahali wako watu wengi, halafu mahali hapo dhambi haikemewi, watu wa hapo giza imewafunika. Hata kama mchungaji atawaambia maneno ya baraka asubuhi hata jioni, mahali hapo pamekufa. Sikiliza nikwambie mwanadamu, tamani utakatifu, usitake magari. Utakatifu na Mungu aliye naye anatosha ndani yako. Naomba usimame juu. Sitamani kuendelea. Ramamosi kanarika setoriamasa ribababashikatalambo rekemamuribashi rabosheketeri mandoribasa hikanarikasa. Yesu, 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 Yesu. Wewe ni mkweli Yesu. Haujawahi Danganya ya. Usemapo ni kweli, usemayo ni kweli Bwana, wala hamna uongo ndani yako. Na tena unasema wewe sio mtu hata useme uongo. Wewe sio mwanadamu, wewe sio mwanadamu, wewe sio mwanadamu. Rapasakatoria masaya leketoria masu. Holy, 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 Holy Spirit, Holy Spirit, I glorify your name, Abba Father. Rema Shaka Toria Masika. Yes. Yeah. Hebu tafakari neno ambalo Bwana amekupa. Kama unaweza kulia, wewe usijizuie. Kama Roho Mtakatifu atakubeba, si kitu. Nafsi yako, nafsi yako, roho yako. Shamamas. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu. Tafuta mahali upige magoti, tuungane pamoja kanisa la Bwana sote. Na
Ramosi, Reperito, Raposikete, Ramosikiri, Rekeisi, Ay, Ramosi, Atorisi,